Yes.
Unajua watu wengi ambao tumezaliwa mahali mahali, hata wewe uko hapa katikati yetu, kama hujui ulisimuliwa. Tulivalishwa hirizi kwenye mikono, kwenye shingo, kiunoni, hatujui za nini, hatujui zilinenewa nini, tulivaa
Ndio.
shingoni kama kibegi cha redio, kwenye kiuno na ushanga. Haujui maana ya ushanga, mdogo umevalishwa ushanga wa nini?
Ndio.
Madhabahu, maagano. Kuna mahali ulinenewa maneno. Hasa umekuwa uko mjini hapa, umeokoka, Yesu ni Bwana, unasema Bwana akiniweka huru niko huru kweli kweli.
Ndio.
Mbona hauna hela?
Ndio.
Bwana akiniweka huru niko huru kweli kweli. Mbona bado unapanga chumba kimoja? Bwana akiniweka huru, oh haleluya, niko huru kweli kweli. Mbona unalia chumbani mwenyewe?
Ndio mama.
Watu wengi hawaamini deliverance. Pole pole,
Ndio mama.
kuna vifungo vinakushikilia, unanena kwa lugha ta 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 ta, kuna madhabahu inakushikilia.
Yes.
Hiyo madhabahu lazima ivunjwe na madhabahu iliyo juu.
Kwa jina. Yes.
Kila madhabahu iliyokushikilia mchana wa leo, natamka kwenye madhabahu kubwa, madhabahu ya Yesu Kristo, hiyo madhabahu ishike moto, iachie haraka kwa jina la Yesu.
Lote. Leo leo. Kwa jina Yesu aliye hai. Hey, tayari tayari. Moto. Jina la Yesu aliye hai.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Unajua madhabahu za ukoo zinashikilia kwanza afya ya mtu, elimu ya mtu, uchumi wa mtu au mahusiano. Hayo maeneo hayo: afya, elimu, mahusiano, uchumi. Madhabahu za ukoo zinacheza hapo tu. Kukosa kwenye afya, naingia kwenye elimu. Nashangaa mtoto hataki shule tu, unahangaika hataki shule, ni madhabahu haitaki asome. Sio yeye, usimchape, mpeleke kwenye maombi, mlete hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu ya kwenye uchumi, yani kila unachofanya wewe, kila unachokifanya hakiwezi kufanikiwa, hakiwezi kuinuka. Kwa nini? Madhabahu imekushikilia pale. Na unasema mimi mtumishi wa Bwana, mimi na vazi la kitumishi. Oh haleluya, mimi mtumishi, lakini uchumi umebana.
Yes.
Madhabahu ya ukoo. Sasa wewe tumika tu, tumika tu. Hatuna shida na utumika. Hatuna shida na utumishi wako, lakini tunashikilia uchumi hapa. Hapa utoki hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wewe kwa sababu ni wale wanaosema Bwana ameniweka huru kweli kweli, uko hapo tu. Una mark time. Mia huioni. Madhabahu ya ukoo
Ndio mama.
imekushikilia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madhabahu za mahusiano. Yaani wewe kwenye mahusiano ni sifuri. Kila mtu akija anakuchumbia, mnaongea vizuri, unashangaa tu ametoweka tu. Huna maelezo, ametoweka. Sio wewe, madhabahu ya ukoo
Ndio mama.
Akikimbia unajitahidi, unapata mwingine, yani unakuwa mtiifu kweli. Ukiona simu yake tu unapokea haraka. Halo. Siku mbili unapiga simu iko busy. Message hajibu. Unabaki unalia. Hivi mimi nina nuksi na roho kukataliwa. Madhabahu za kwenu hazipendi mahusiano.
Ndio mama.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema hatimaye Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kutimiza hayo yote kusimama. Basi simameni, bali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguuni utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na mpanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa silaha zote na maombi, mkisali katika kila wakati katika Roho, mkikesha na katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Sasa mimi na wewe hatuna nguvu za kupigana na wakuu wa giza. Hatuna uwezo. Tunategemea mbingu itusaidie, madhabahu ya Mungu aliye itusaidie. Anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hatuna uwezo, ni msaada wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Jina la Yesu, damu ya Yesu,
Yes. Ndio.
neno la Mungu.
Yes.
Hizi ni silaha kubwa za kuiendea kambi ya adui.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bila silaha hizi ukienda kwenye madhabahu yoyote, ukianza napiga hii madhabahu, napiga hii madhabahu kwa jina la Yesu, utapigwa, maana hauna silaha.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Hivyo niseme ni marufuku kupigana vita vya kiroho ukiwa mwilini.
Yes.
Ni kosa la kiufundi kupigana vita vya kiroho ukiwa mwilini, utashindwa. Vita vya kiroho hupiganwa ulimwengu wa roho.
Yes.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina.